Tarehe akataka yaanze kusikilizwa pale pale, jambo ambalo kwa kweli kiutaratibu wa kimahakama haliko sawa. Katika mazingira yale, wakili wetu alijaribu kujitetea kwamba hawakujiandaa kwa ajili ya kusikiliza kwa kesi kuanza kusikilizwa, yani PH preliminary hearing, lakini katika mazingira hayo haya ambayo tulikuwa tunayaona siku zote hakimu aliendelea kukataa maombi ya wakili wetu na kulazimisha hapo hapo mahakamani tuingie kwenye shtaka, watu waanze kusikilizwa. Sasa katika mazingira yale wakili wetu aliomba ajitoe katika kesi yetu. Kwa hiyo alijitoa. Lakini pamoja na wakili wetu kujitoa, bado hakimu huyu katika mazingira hayo ya kushangaza akataka kesi iendelee kesho na wakili mwingine yule ambaye leo alikuwa yuko High Court, wakati anatambua kabisa kwamba wakili wetu Kibatala alikuwa yuko High Court leo, kesho yuko High Court na hawezi kuwa available mpaka next week, lakini bado akataka kesi isikilizwe kesho tena. Hapo ni baada ya wakili wetu kuwa ameondoka ndani ya mahakama. Kwa hiyo tumebaki sisi bila kuwa na utetezi wowote wa kisheria, lakini sisi wenyewe tukasimama imara kusema kwamba kesho wakili wetu ataweza kuwa available. Kwa hiyo akaipanga tena kesi isikilizwe Jumatatu. Sasa tumesema jambo hili tulizungumze ili Watanzania waelewe, wapiga kura wetu kwenye majimbo waelewe, wabunge wenzetu wanaotutegemea kutuona bungeni waelewe kwamba mazingira haya ya ujenzi wa demokrasia katika nchi yetu sasa yamefika hatua ambayo tunaliandaa taifa kuingia kwenye machafuko ambayo hayana sababu. Tunaona yanayotokea Uganda leo kwamba wananchi wanakuja juu dhidi ya dola. Hatuombei hayo yafike Tanzania, lakini ni lazima walioko kwenye madaraka katika nchi hii waelewe kwamba ubabe unaotumiwa na serikali na vyombo vya dola katika kuoppress opposition, sio tu kwenye kesi hii katika mahakama za Kisutu, kwa wagombea wetu wa nafasi mbalimbali za chaguzi za marudio, kwa namna watu wetu wanavyoumizwa, watu wetu wanavyobambikiziwa kesi, madiwani wetu wanavyolazimishwa kujiuzulu, wenye viti wa vijiji wanalazimishwa kujiuzulu, watu wanapigwa mchana kweupe katika chaguzi na serikali inaona. Tume ya uchaguzi inabariki mambo haya, polisi wanasaidia mambo haya na wanashiriki katika kufanya uhuni huu, usalama wa taifa nao wanashiriki katika kufanya uhuni huu, viongozi wakuu wa nchi wanaona wanakaa kimya, alafu wanatushangaa Chadema, nyie mnakuwaje wapole? Sisi tunakuwa wapole kwa sababu tunaipenda amani katika nchi yetu. Sitamanii mimi nione Chadema kama kiongozi mkuu wa chama hiki, vijana wanaingia mitaani, wanaanza kupigana, wanaanza kuumizana, wanaanza kuumizana na Watanzania wenzao. Tunataka viongozi wetu, viongozi wetu wa dini, viongozi wa serikali, viongozi wa vyama mbalimbali, viongozi wa staafu katika nchi yetu, wazee wetu mbalimbali, wasomi wetu, waweze kuona kuna tatizo la msingi katika nchi. Hapa anayefikiria kwamba anaiua Chadema, anayefikiria kwamba anamdhalilisha Mbowe au Baregu, anajidanganya. Hapa tunaliangamiza taifa letu wenyewe. Tunaharibu mifumo yetu ya uongozi wenyewe. Tunapandikiza chuki miongoni mwa raia. Tunapandikiza chuki kati ya makundi na makundi ya kisiasa. Jambo hili sio jambo la afya kabisa. Kwa hiyo tulisema leo kwa kifupi sana tuzungumze na vyombo vya habari. Mtambue kwamba mawakili wetu wamejitoa katika mwakili wetu mmoja amejitoa katika kesi hii, na kesi itaendelea tena siku ya Jumatatu. Na kama tutaona vile vile mahakama itaendelea kutokutenda haki, maana haki itendeke na ionekane imetendeka. Haiwezekani kwa miezi 6 haki kwetu inanyimwa tu, kila siku haki inanyimwa na inakuwa ni ubabe wa serikali, na unaona kabisa mfumo wa mahakama uko compromise. Naomba niseme kabisa tunaiheshimu mahakama, lakini haiondoi ukweli kwamba inawezekana kuna hakimu mmoja mmoja ama jaji mmoja mmoja anaweza kafanya kazi kwa maelekezo. Majaji ni binadamu, mahakimu ni binadamu, nao wanaweza kafanya makosa kama vile vile ambapo binadamu yeyote anaweza akafanya makosa ama akawa induced kufanya makosa. Kwa hiyo hatutaki kusema kwamba hatuna imani na mahakama, hapana. Chadema tuna imani sana na mahakama, lakini kwamba kuna maeneo hatuna imani na kiongozi mmoja mmoja ama hakimu mmoja mmoja ama jaji mmoja mmoja ndani ya mahakama. Tunapoona wazi kama wanatumika kabisa kusuppress haki kwa upande wetu, ni lazima tuzungumze kama viongozi wa jamii. Kwa hiyo nilisema hili tulifikishe kwenu. Najua mnaweza mkawa mna maswali mengi, mngetaka kujua kuhusu mambo mengine mengine ndani ya chama ama ndani ya chaguzi zetu, lakini kwa kweli leo tulikuwa very categorical na specific. Tulizungumze hili kwamba dunia na Watanzania wote waelewe kwamba hatuoni haki ikitendeka kupitia kwa hakimu Mashauri anayesimamia kesi yetu pale Kisutu.
Kibinadamu na kiungwana, tulimwomba hakimu huyu akae pembeni kwa kutumia mahakama na procedure za kimahakama, lakini hakimu huyu amekataa kujitoa, na anavyozidi kuipeleka kesi tunaona kabisa huyu hana dhamira mbaya, ana dhamira njema, ana dhamira ya mahususi kabisa, na anaonekana anafanya kazi kwa maelekezo kabisa kwamba wafunge hawa viongozi wa Chadema kwa lengo la kuua demokrasia katika nchi hii. Mimi nalisema wazi bila uoga wowote kwamba tunaona kabisa kuna maelekezo na dhamira na mikakati iliyotengenezwa ya kutubambikia. WALIOMUUA AKWILINA wapo na wanajulikana, lakini tulisikia maafisa wa polisi wakisema wamekuwa acquitted kwa sababu wameonekana hawana hatia. Sasa walioua hawana hatia ndio hao ambao wanasindikiza kutuprosecute sisi. Tunachosema sisi hatuogopi jela wala hatuogopi kufungwa, lakini tunataka tufungwe pale ambako kuna haki kweli ya sisi kufungwa. Waue wengine, waumize watu wengine, wapige risasi wengine, wale ambao wameonewa ndio wanaja kuwa washutumiwa, wale walioua wanakuwa acquitted. Polisi katika hatua ya kwanza ya kesi yetu walisema kabisa walioua wanawafahamu ni polisi na wanashikiliwa. Baadaye wakawaachia bila kutuambia huo uchunguzi umefanywa na nani, umefanywa wapi, na wamekuwa acquitted kwa misingi ipi. Wangekuwa wamekuwa acquitted kwenye mahakama tungetambua jambo hilo kweli limefanyika, lakini walikuwa acquitted kisirisiri tu. Anatoka ofisa ya polisi anasema wale tumewaachia watuhumiwa wote waliokuwa wamemuua AKWILINA kwa sababu tunawaona hawana hatia. Sasa wenye hatia ni kina nani? Kwa hiyo tulisema, ndugu waandishi wa habari, ili jambo tulizungumze. Jambo la kuweza kufanya taifa likaanza kuona kwamba mahakama zinatumika vibaya, lisipokemewa kwa sauti zetu zote, kwa nguvu zetu zote, tukiona aibu kwamba nitaonekana nacheza na mahakama ni contempt of court. Kama hiyo contempt of court itatufunga, wacha itufunge, lakini lazima tuseme ukweli tunapoona kwamba mahakama hii ama hakimu huyu hatendi haki, lazima tuseme. Na kama tutahukumiwa kwa kusema kwetu, wacha tuhukumiwe kwa kusema kwetu. Nawaambia tena watawala, yanayotokea Uganda leo, Uganda ni ndugu zetu, jirani zetu hawa. Yanaweza katokea Tanzania wakati wowote. Msilipeleke taifa huko. Upole wa Tanzania au upole wa vyama vya siasa, msifikiri ni docility kwamba wale watu ni wadhaifu sana, hawezi kuongea ama hawezi kumobilize. Kila siku tunawatuliza watu wetu watulie. Watu wetu wanatuambia susieni chaguzi, mshiriki chaguzi, kama ni maandamano tufanye kwa nguvu, tuuane kwa barabarani. Tunaambia no, no, no. Hiki sio chama cha mapambano, hiki ni chama cha hoja. Lakini tunawaambia kwamba uvumilivu huu unafika mahali utashindikana. Na si lazima itakuwa ni Chadema, watakuwa ni wananchi wenyewe mitaani watajiorganize. Yaliyotokea Uganda kumtetea Bobi Wine ni wananchi wenyewe wamefunga street barabarani baada ya kuona kwamba haki haitendeki. Sasa wasifikiri kwamba watakuja kumtafuta Mashinji ama Mnyika ama Msigwa siku yote hapa makao makuu ya Chadema kwamba ndio wamesababisha maandamano. Kuna siku watatoka wananchi, wataandamana, wataleta vurugu katika nchi kama wataona uonevu wa namna hii unaendelea, na sasa unaota mizizi. Wakuu wa mikoa wamekuwa ni wababe, wakuu wa wilaya wamekuwa ni wababe, askari wamekuwa ni wababe. Sasa inakuwa kwamba mtu yote wa Chama cha Mapinduzi ni mbabe. Hatuwezi kuwa na taifa ambalo litajenga demokrasia katika misingi ya nidhamu ya woga. Kwa hiyo nilisema nilizungumze hili kwamba taifa tunaelekea kwenda kutokuiheshimu tena sheria. Viongozi wetu wanabariki ubatili huu ufanyike katika nchi, na ni mpango ambao unaratibiwa vizuri sana na serikali kuu, na wakubwa wote wa nchi wanajua mpango walioratibu na maelekezo waliotoa. Sisi leo tunasema kwamba tutarudi mahakamani, tutaendelea kushiriki mahakamani, tutatafuta nguvu zaidi ya mawakili zaidi katika hatua mbalimbali, kwa sababu hatuamini katika mapambano ya ngumi mtaani. Tunaamini katika mapambano ya kisheria ya haki, lakini tunataka mifumo yenye wajibu wa kutoa haki za kisheria isimamie haki kutendeka na haki ionekane imetendeka. Mimi nawashukuru sana ndugu waandishi wa habari, kama nilivyosema tuliwaita kwa ajili ya jambo hili tu specific, na ningeomba sana tusichanganye na mambo mengine mengi, kwa sababu tutakuwa mwisho tunatawanya hizi habari alafu zitakosa uzito ambao tunaomba mtufikishie kwa wananchi. Asanteni sana.
Kwa ruhusa yako mwenyekiti, tutaruhusu maswali kwa waandishi wa habari ya kwenye swala hili la mahakamani.
Hakuna maswali. Kwa tunawashukuru waandishi wa habari kwa kufika kwenu makao makuu kwa siku ya leo. Asante sana mwenyekiti. Nani?
Swali kwa pembeni lisije, nimeona lisije lika interact.
Tunamwambia sijui mstari wa sasa. Mambo. Popo.
Unasema?
Karibu za siku nyingi. Karibu sana.
Unasema?
Sasa masuala ya kiuchaguzi, masuala ya mahakamani tunamwambia sasa.
Kuhusiana na kuondoka kwa nani wanachama na kuna nani.
Hata jibu. Leo. Leo sio sisi, lakini leo tunaambia kwamba leo tunafikiri masuala ya mahakamani. Cheki. Hujazima sasa kitu hapa.
Sasa mimi kusema yani kupeleka tu iko mono hivi hapa. Hata haijanichanganya sauti.
Keti hapa ni sawa. Kama siku hiyo nataka tubombadi leo tumefanya siku kwanza tumefanya.